Meneja kwema?
Kwema kwema, mambo vipi?
Safi, uko vizuri kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko sawa.
Safari ikoaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama. Safari imekuwa ndefu na fupi kidogo, kuanzia Dar es Salaam mpaka Dodoma, Dodoma mpaka Singida na hatimaye tumefika kwenye kituo chetu cha kazi, kituo ambacho siku ya Jumatano tutaamkia hapa kwa ajili ya kufanya shughuli ambayo imetuleta. Kwa hiyo tuambie rasmi tu wana Simba kwamba timu yao imefika salama wasalmin hapa Singida, na usiku huu vijana wanapumzika, na kesho itakuwa ni mazoezi session moja katika uwanja wa Liti, na Jumatano tunaamkia uwanjani kusaka alama tatu.
Niambie sasa kuanzia safari yenu kutokea kule Dar es Salaam kafika Dodoma mpaka hapa kufika Singida. Wachezaji wako vipi, lakini pia benchi la ufundi?
Ya, nashukuru safari imekuwa nzuri na haina uchovu mkubwa kwa sababu Dodoma to Dar es Salaam to Dodoma ilikuwa kwa ndege, kwa hiyo ni mwendo wa lisali moja tu, na unafahamu ATCL hawana mbambamba, yani ni chwa chwa umefika, alafu very comfortable. Kutoka hapo Dodoma kuitafuta Singida sio parefu sana, na tumefika salama. Kwa hiyo safari kwa jumla haijawachosha wachezaji wala benchi la ufundi, wote wako vizuri. Hata kati tunakuja tumefika pale uwanja wa Liti, Shabalala akamwambia mwalimu Mgunda, vipi tukatoe uchovu kidogo wa safari. Kwa hiyo Yes, kuna taa pale lazima usimame kidogo, yani watu bado wana hamu, wana hamu.
Mlisimama? Yaani Shabalala akamwambia kocha, akamwambiaje mlifika uwanja wa Liti pale?
Tukatoe uchovu kidogo wa safari.
Kama mkafanya warm up pale.
Tukashtue kidogo baba, sijui sisi watu mpira. Mwalimu akamwambia kapumzike kwanza.
Kama ameutamani uwanja akaona kwamba game itakuwa ishakuisha kwanza hapo.
Anaitaka mechi. Unajua shughuli yako ikiwa shughuli yako unakuwa hauogopi, yani kama mpira ndio shughuli yako hiyo, unakuwa unatamani kila saa ucheze. Na ndio maana wanasema ngariba haogopi nini?
Acha hiyo.
Naam.
Niambie kwa namna ambavyo umeona mazingira ya Singida hawezi kuwasumbua baadhi ya wachezaji ambao pengine ni mara yao ya kwanza kufika huku.
Kwanza wachezaji wengi wa Simba wameshawahi kufika Singida na wengine wamewahi kuishi kabisa hapa, mtu kama Habib, mtu kama Kennedy Wilson, wengine wengi wameshawafika hapa, wachache ambao hawajafika, lakini hakuna kinachoweza kuwasumbua. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, hali ya hewa ni safi. Tulitegemea pengine kungekuwa kuna baridi la hapa na pale, lakini kama sasa hivi saa 4 kasoro, alafu hata mwenyewe hujavaa nani hujavaa koti, maana yake ni kwamba hali ya hewa kwa wachezaji wetu hii haiwezi kuwasumbua. Kwa hiyo kiujumla, Singida ina yani wachezaji wetu hakuna ambaye ataweza kuishangaa Singida.
Mengi umeyazungumza kule Dar es Salaam, lakini pia niambie kuhusiana na morali, lakini pia hali ikoje kwa wachezaji kuelekea mchezo?
Moral iko very high, iko juu sana kwa sababu wachezaji wana kiu na alama tatu za Jumatano. Tumeenjoy big time baada ya kupata ushindi mnono na mpira mkubwa kwa kuwafunga Mtibwa Sugar. Sasa unajua kitu kizuri kinapaswa kuendelezwa. Kwa hiyo wachezaji wetu wanahitaji kuendeleza wimbi la ushindi, wanahitaji kuendeleza raha yao binafsi na raha ya taasisi na raha ya mashabiki. Kwa hiyo wanatamani pakubwa siku ifike wafanye vizuri. Na Jumatano ni Jumatano ya Simba, ni Simba's Wednesday. Ni Jumatano ambayo Simba inakwenda kufurahi kwa matukio mawili makubwa ndani ya Jumatano.
Ahmed, kuingia katika mchezo huu wa ligi kuu NBC, nyinyi pamoja na wenyeji wa mchezo Singida Big Stars wote mkiwa mna alama 17 tofauti, ni kwamba Simba mmecheza mechi 8, wao wamecheza mechi 9, alama 17 wakiwa nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu, mkiwa nafasi ya pili. Hii inaashiria nini? Lakini pia nyinyi kama wana Simba mnaichukuaje?
Inaashiria mechi ni ngumu, mtu kukusanya alama 17 si jambo dogo, kwa sababu kuna wengine hawana hizo. Tafsiri yake ni kwamba kuna kazi kubwa ameifanya hadi kufikisha hizo alama 17. Singida Big Stars, mchezo wa Jumatano ni moja kati ya michezo migumu sana ambayo Simba Sports tunakwenda kucheza. Singida pamoja na ukweli ya kwamba ni katimu kachanga sana, katimu kadogo sana in terms of muda wa kuzaliwa, maana haina hata miezi mitatu tangu imezaliwa. Lakini ukija Kiuhalisia ni timu kubwa kwa sababu imebeba wachezaji wakubwa, ina wachezaji wenye uzoefu mkubwa. Kwa hiyo mechi ni ngumu kiujumla, lakini kama Simba we are ready, tuko tayari kwa ajili ya kuipigania Simba ndani ya Singida. Kwa muda mrefu Simba haijaja Singida, kwa hiyo unapokwenda kwa mara ya kwanza lazima uwape raha mashabiki wako ambao wameimisi Simba kwa muda mrefu. Simba wakitaka kuiona watu wa Singida ilikuwa lazima wasafiri kwenda Dodoma ama waende Mwanza, lakini this time Simba imekuja Singida, lazima tuwape raha watu wa Singida.
Mnaingia kwa tahadhari gani kuhakikisha kwamba mnaondoka na alama tatu ili kujiweka vizuri katika msimamo wa ligi kuu NBC?
Tahadhari ni kubwa mno kwa sababu kama ambavyo nimekueleza, Singida ina watu, Singida ina watu wa maana kweli kweli, watu wake wanatisha kweli kweli. Wale watu wa mbele wale, wakina Mlete Mzungu, wanamlete Mzungu wengi sana Singida. Kwa hiyo ni mechi ngumu. Wa Brazil wale wanakwenda kupiga samba na Simba nasema boli itembee. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini vile vile ina watu fulani wagumu wagumu hivi kwenye timu yao ambao wanaifanya mechi na kwa ngumu. Kwa hiyo mechi ni ngumu pakubwa, na kama Simba tunaingia na akili timamu, kwa sababu tunajua tu ukiteleza Singida amekufanya vibaya. Kwa hiyo na sisi hatuhitaji kuendelea kupoteza ama kuendelea kutengeneza gepu baina yetu na mtu ambaye tunamkimbiza pale juu.
Kawaida mnakuwa mnakaa na wachezaji lakini pia benchi la ufundi kuwaeleza malengo ya msimu huu wa ligi kuu NBC, nini ambacho mnakihitaji, nini kikubwa zaidi ambacho mnazungumza nao na wao wanaitika na wanakifanyia kazi kwa kipindi hiki.
Tumeshawaambia wakati ligi inaanza tunahitaji ubingwa. Safari hii hakuna excuse. Msimu uliopita tulikubali matokeo ya mpira wa miguu yaliamua, lakini safari hii no excuse. Kila mmoja apambane kwenye idara yake, Simba ichukue ubingwa. Simba kwa kaliba yake, watu wa group stage, watu wa kafu ni watu ambao wanatakiwa wachukue ubingwa kila muda. Kama ubingwa unapotea basi ni msimu mmoja, msimu unaokuja tunachukua ubingwa wetu. Kwa hiyo wachezaji wanafahamu hivyo ya kwamba taasisi inahitaji ubingwa tu.
Na kwa bahati nzuri Jumatano kutakuwa kuna mechi nyingi sana. Wakati mko katika uwanja wa Liti hapa mkoani Singida, mtani yupo kule Tunisia kule akimenyana kuwania kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika. Hiyo siku unaionaje?
Sisi kama Simba tunatambua kwamba Jumatano kuna mechi mbili kubwa pekee. Yes, kama Simba. Tuna mechi ya Simba dhidi ya Singida Big Stars. Sisi tunaiona ni mechi kubwa sana kwetu, lakini tuna mechi kati ya Simba Sports, Simba Queens dhidi ya Mamelodi Sundowns. Ndio mechi kubwa kubwa mbili ambazo zinakwenda kuitikisa siku ya Jumatano, na ndio maana tunasema Jumatano ni Simba's Wednesday, ni Jumatano ya Simba. Wengine waendelee na vishughuli vyao huko, lakini as a Simba Jumatano kuna mechi mbili kubwa. Simba Queens anaitafuta fainali ya ligi mabingwa Afrika kwa wanawake, mnyama anasaka alama tatu kwenye NBC Premier League.
Wanasema waache tufanye shughuli yetu, anatuambia tuwe tuna kishughuli, lakini shughuli itamwangukia kwamba semaje eti safari ya kurudi Dar utaiona ndefu sana Jumatano hiyo.
Inatokea kwenye football huwezi kumaliza maneno, lakini kama Simba tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba tunaondoka na alama tatu hapa Singida.
Zawadi yote ambayo umewaletea na Singida?
Mpira mkubwa, mpira mnene, nimewaletea Sako, hawajawahi kumuona, nimewaletea Moses General Phiri, nimewaletea Mohamed Ouattara, nimewaletea Sadio Kanouté, hawajawahi kumuona, Tanzania, washawahi kumuona lakini kwenye kipindi hiki ambacho yuko bora Tanzania 1 hawajamuona. Nimewaletea Aish Manula, nimewaletea Shomari Kapombe, nimewaletea Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, nimewaletea Clatous Mwamba Chota Chama. Wataenjoy,
Dume limehamia Singida.
wataenjoy, watasahau kukamua alizeti watu wa Singida. Burudani kubwa sana nimewaletea.
Na maana utakuwaje siku hiyo yani ile mnaelea?
Hata kwa nava tu watu mtoto kakua walete.
Mtoto kakuwa yupi sasa huyo? Mtoto alokuwa.
Singida.
Sawa.
Sikautaka wembe. Namkata tu.
Kawaida tena kunyoa kama kawaida.
Simba Sports haina kazi ndogo na haina mbambamba. Tumekuja hapa, tumetumwa na wanasimba wa dunia nzima tuje tuchukue alama tatu hapa. Kwa hiyo hatuna jambo jingine ambalo tumekuja kulifanya hapa zaidi ya kuchukua alama tatu, tuchukue na alizeti na kuku kienyeji, tuondoke nao Dar es Salaam.
Zungumza na wana Simba.
Bana wana Simba, tuna shughuli yetu Jumatano, tukutane hapo uwanja wa Liti. Tangu uwanja umeanza kuitwa Liti hatujawahi kukutana hapo. Mara mwisho tumekuja hapo ilikuwa ni Namfua Stadium. Safari hii ni Liti. Tukutane hapo Liti, twende tukachukue alama tatu. Alama tatu mbele ya Singida Big Stars sio jambo dogo, lakini tukiunganisha nguvu as a Simba Sports Club tunazichukua vizuri tu. Baada hapo na kwenda kupumzika, huku sasa tukiwaombea dua Simba Queens waweze kuingia fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Tunahitaji kuandika historia ya kutisha mwaka huu. 2022 utakuwa ni mwaka wa maajabu na mwaka wa historia kwa Simba kwenye kila idara.
Singida Big Stars wanasema kwamba Simba mkija mjajipanga mtanyanyasika kwelikweli katika uwanja wa Liti pale.
Na Simba hatujawahi kuacha kujipanga katika maisha yetu. Yes.
Kwa shughuli imeishia hapo.
Moto utawaka hapo. Karibu sana.
Mimi nitakuwepo mapema. Sana mapema nimetangulia huko.
Yeah, karibu. Na Singida umeonaje lakini?
Singida uko vizuri afu kwetu sasa. Sasa nataka nikukumbushe bwana kitu. Kwanza hiyo tarehe 9 ambayo mtakuwa mnacheza pale. Itakuwa ni kumbukizi ya siku yangu ya kuzaliwa.
Umezaliwa tarehe 9
Mwezi wa 11 tunaongezea hapo.
Mwezi wa 11. Utapata zawadi kutoka kwa Moses Phiri.
Bana. Wewe utamwambia alidedicate au?
Goli likifungwa tujue hilo langu.
Yaani likifungwa la kwangu mimi.
La kwako hilo nimekupa.
Wana Simba mmesikia hiyo? Moses Phiri watu wakipiga saluti pale. Basi hilo la kwangu mimi huyo.
Kumbe kwenu Singida.
Kwamba ulikuwa hujui au?
Ndio maana mweupe.
Unakutana na weupe wangapi huko njiani?
Sijaona sio siku. Kesho tutatembea eh?
Sana.
Twende tukaone weupe wa Singida. Raha.
Yaani ndio shida tu, nataka kaone weupe tu.
Sija sisi Wasukuma.
Sawa. Ni meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally, tulikuwa tumezungumza naye hapa kutoka kule Dar es Salaam, safari yao kuelekea Dodoma, lakini mpaka kuweza kufika hapa Singida. Na hii ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Singida Big Stars dhidi yao Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa Jumatano ya tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka huu 2022 katika uwanja wa Liti hapa mkoani Singida. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Vunja Bei, watengenezaji lakini pia wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo, wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Fabulous Perfume, wauzaji wa manukato kwa ajili ya wanawake na wanaume, wanapatikana Sinza madukani.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!